Watukufu wa Islam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali saumu zetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awasamehe ndugu zetu waliotangulia tuliokuwa nao katika Ramadhani ya mwaka uliopita, wazee wetu, mama zetu, rafiki zetu, majirani zetu na wengine wote katika jamii ya Waislamu wa kike na wa kiume. Tunamwomba Mwenyezi Mungu vile vile atuonyeshe njia iliyonyooka na tuweze kuifuata. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mukhlisina mu'minina katika yale ambayo tunayoyafanya. Allahumma ja'alna mukhlisin, Allahumma ja'alna mu'minin. Watukufu wa Islam, leo ikiwa ni siku ya mwanzo kuanza darsa zetu katika Masjidi Salam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu tuko katika mwezi ulioteremshwa Qur'an, mwezi wa Ramadhan, nimependa biidhnillahi tabaraka wa taala nitaje baadhi ya durus ambazo insha Allah zitakuwa nafia ma tataallaqu biayati alquran, durus ambazo zina mfungamano na aya za Qur'an, kwa sababu huu ni mwezi wa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Katika aya hizo, katika jioni yetu ya leo, tumuombe Mwenyezi Mungu baada ya kuzisikia tuzifanyie tatbiq, kwa sababu bila shaka sisi ni mu'minin bil Qur'an, ni watu ambao wanaiamini Qur'an taban, kwa sababu ni moja katika nguzo za iman, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi, wal Qur'an kitabun min kutubihi subhanahu wa ta'ala allati anzalaha ala ibadihi. Qur'ani ni moja katika vitabu vinne ambavyo Mwenyezi Mungu aliteremsha ipate kuwa nuru kwa mitume na wale wanaowaongoza. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba lolote litakalokuja katika Qur'an Muislamu anapaswa kuliamini, na lolote litakalopita katika mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwa mu'min awe na imani nalo 100% bila kupunguza chochote. Aya hizo tutasoma mbili tu, moja katika suratu Nahl na moja katika suratu Bani Israil. Sura mbili hizi ambazo zinafuatana, suratu Nahl na suratu Al-Isra. Tukishatoa aya mbili hizo, baadaye tutazichambua kidogo tupate kupata ndani yake mauidha kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Aya ya kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi minal jibali buyuta wa minash shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Aya hii maelezo yake kwa ufupi inasema, wa auha rabbuka ila an-nahl, na alitoa maagizo, mwongozo Mola wako kumpa dudu anaitwa nyuki. Qur'anul Karim imetafaragha katika kuzungumzia baadhi ya wanyama au wadudu au ndege. Mara utasikia inataja kuhusu wadudu kama farash, yauma takunu aljibal kal'ihni almanfush, katika sura hii iliyozungumziwa majabali ambayo yatakuwa kama vipepeo au sufi. Mara Qur'ani inazungumzia kuhusu wadudu kama mdudu chungu, na mara Qur'ani inazungumzia wanyama mbalimbali. Na hii yote ni kuonesha kwamba ndani yake kuna mazingatio katika kutaja wadudu hao au wanyama hao. Kwani kitabu hichi ambacho kimekuwa ni miujiza, makafiri wamekiri kwamba pamoja na matatizo yote yanayowakabili Waislamu, lakini kitabu chao ndo hicho hicho kimoja, hakibadiliki. Pamoja na migongano yote Waliokuwa nayo Waislamu na tuhuma wanazopeana, na mara nyingine hukufurishana hasa kwa misimamo yao waliokuwa nayo, lakini kitabuhum wahidun la yatabaddal wala yataghayyar. Na mmoja katika mustashrikina, watu wanaotafuta hasa kuwatia Waislamu katika makosa na kukitia aibu kitabu chao, anasema laqad tuftu mashariqa al-ardi wa magharibaha fi alami al-islam, nimezunguka mashariki na magharibi ya ulimwengu wa Kiislamu, nimekuta kwamba watu walikuwa na mizozo mikubwa katika mambo yao ni Waislamu, lakini wallahi sikupata Qur'ani mbili, tatu, nne au zaidi ya moja. Kitabu chao ni kimoja na wote wanasoma kitabu hicho hicho na aya za Qur'an ndo zile zile, lakini haya yote yanathibitika katika kauli yake Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha Qur'ani nasi tunaihifadhi hiyo Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameihifadhi Qur'ani kutokamana na midomo ya wajanja wanaotia nyongeza katika maneno na mikono ya watu mahodari wanaotia nyongeza kama walivyotia nyongeza katika kitabu cha Taurat na Injili na Zaburi. Qur'ani imefungwa, hakuna mtu anayeweza kuongoza vitu vyote hivyo au kuongeza. Na hivi sasa kumezuka wimbi kubwa la mustashrikina au nasara au yahud kuisoma Qur'an. Si lengo kwamba anataka kuongoka, la, liyushakiku nnasa fi dinihim, lengo lao wanataka kuwatia shaka Waislamu katika dini yao, kwa sababu wamejua kwamba katika Qur'an Mwenyezi Mungu kuna aya inasema ni qat'iyat na dhanniyat, hunna ummul kitab wa ukhar mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Aya hizi ambazo kwamba zinazoitwa mushtabihati au mutashabihat wanazifuatilia Wakristo au Manasara au maadui wa Kiislamu kutaka kuwa challenge Waislamu kwamba tizameni, kuna migongano, kuna mambo ambayo hayaeleweki, kuna vitu kama hivi. Kama si Waislamu wenyewe kukisoma vizuri kitabu chao, wengi wanaanguka katika migongano au masala mazito kama hayo wanayoyatoa Wakristo. Lakini kila wanavyofanya mbinu mustashirikina za kutaka kuwatia shaka Waislamu katika dini yao, hoja zinarudi juu ya vichwa vyao, zinawamaliza wenyewe. Ujerumani imewahi kutokea baadhi ya mustashirikina walisoma kauli yake Mwenyezi Mungu, qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Aya hii Qur'an inasema mdudu chungu alisimama kuhutubia, akamwambia dada zake, enyi chungu wenzangu, ingieni katika mashimo yenu, asije katumia kilima cha la yahtimannakum, hatama, kuvunja, kuvunja kitu kama kioo, kuvunja kitu ambacho kinaweza kuvunjika. Sasa Qur'ani imetumia lugha hiyo kwamba la yahtimannakum Sulaiman, ikasema hapa tutapata moja katika njia za kuwatia shaka Waislamu kwamba Qur'ani imesema kitu ambacho hakilingani, kwa sababu mdudu huwezi kusema hatamta namla, umemvunja. Kwani ni kioo hiki hata kivunjwe? Kubreak, unavunja kitu kama kioo au mashabaha. Kwa nini sasa Qur'ani iseme mdudu anavunjwa? Asitumie lugha nyingine inawafikiana na umbile lake. Kwa hiyo wakawa ni wenye kulitafutia mambo mengine ili jambo kabla hawajali rais katika umma wa Kiislamu, kuwaonesha kwamba Qur'ani yenu ni lugha ambayo haichungi hata ufasaha wa kuzungumza wakati inapohutubia baadhi ya mambo. Wakenda wakachunguza sana baada ya kumpata huyu mdudu sisimizi ambaye sisi katika Qur'ani anayekusudiwa hasa ni yule mkubwa anaitwa sangara. Katika jamii ya hawa wadudu chungu, wakamchukua yule wakamfanyia utafiti, wakakuta kwamba Huyu sangara wakati ukimuua, kama utachukua ukucha wako umuue sangara na ardhi, utasikia kitu kinadata kama kioo kinavunjika. Wakasema hii itakuwa imeshatibuka, inaonyesha ni wazi kwamba umbile aliloumbiwa mdudu sangara ni umbile, material yake ni sawasawa na kioo, na ndio maana Qur'ani ikasema la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hili likabatilika, hawakwenda tena kuliraise, na ikawa ni sababu ya wengine kusilimu kuona ni kitabu kweli cha miujiza. Kwa hiyo Qur'ani ni miujiza, na inapozungumza ibara za maneno na vifungu vyake inakuwa inachunga, haitupiliwi tu, kila neno linatupiliwa tu, kila herufi inatupiliwa tu. Hapana, kila kitu kiko mahala pake. Kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, ni kitabu ambacho aya zake zimefungwa vizuri na ni za hekima kutoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu ambaye hana kasoro yoyote. Kwa hiyo tunapokuja kusoma durus za Qur'an al-Karim ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani yake kuna ibar. Kwa hiyo kauli yake Mwenyezi Mungu anasema wa auha rabbuka ila an-nahl wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli ath-thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Limadha auha? Kwa nini mdudu aambiwe auha? Auha rabbuka ila nahl, kwani naye mdudu nyuki amekuwa mtume mpaka apate wahi? Yani auha bimaana alhama, wanasema ulama tafsir, kumpa ilham. Sisi hatupati wahi, lakini tunapata ilham, shay'un yadkhulu fi qulubina wa fi uqulina, ni kitu ambacho Mungu anakileta katika nafsi zetu, tunaona tufanye hivi na inakuwa taufiki ndani yake. Hii inaitwa ilham. Kitu kinaingia tu katika nafsi ya mdudu, mdudu anaona afanye hivi kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ndo wahi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsi Mwenyezi Mungu ameipa wahi, sio wahi kama wa mitume, irshadi ya kwamba fuata hili au hili unavyopenda. Katika Qur'an sura nyingine Mwenyezi Mungu anasema bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mola wako auha laha, sio wahi kama wa mitume kwamba atatokezea aseme min dhimni al-anbiya, katika mitume nao yupo mdudu huyu ambaye anaitwa nyuki. Nyuki ya kuwa mtume, japokuwa limetumika neno la auha rabbuka ila nahl, Mwenyezi Mungu amempelekea wahi. Wahi huu si wahi wa mitume, bali wanatafsiri, wanachuoni wa tafsiri kwamba ni ilhamu na hidaya na maagizo na amri na ramani na sika ya kupitia, kwamba pitia katika njia hii, fuata mambo haya. Kitu gani alichomwamrisha mdudu huyu? Anittakhidhi min aljibali buyuta, ewe nyuki, nyumba zako itakuwa katika majabali. Nenda kaishi katika majabali, baid minan nas. Majabali mara nyingi yanakuwa nje huko, hata akiwa mjini yanaondoshwa, watu wanayavunja kwa ajili ya kujenga majumba yao. Wa minash shajar, na katika miti ndo maskani zako ewe nyuki. Wa mimma yarishun au mimma yuhayiun, na katika mizinga ambayo watu wanaiandaa kwa ajili ya kufuga nyuki. Hizi ndo zitakuwa sehemu zako ewe nyuki za kuishi. Thumma kuli min kulli thamara. Huyu nyuki huyu anayehutubiwa hapa ni yule malika wa kike, lakini yupo na Yasub ambayo ni malik, ni king katika hao hao wadudu hao hao ambao kuna hekima kubwa ndani yake Mwenyezi Mungu kuwataja hawa na kutuelezea darsa hii pana. Thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula, kisha kula kila katika matunda.
Kula katika kila chakula ambacho wewe unakiona mbele yako ni halali yako, kuli min kulli thamarat. Nyuki anakula kila anachokipata, haijalishi wewe kwako wewe ni kizuri au ni kibaya, yeye anachukua tu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula, fuata njia za Mola wako musakharatan, kwa kusahilishiwa na kufanyiwa wepesi katika mambo hayo. Kisha baada ya kula chakula ambacho Mungu amekitaja, nasema yakhruju, inatoka min butuniha, kutoka katika matumbo yake. Hapa hakutaja Mwenyezi Mungu kwamba inatoka kupitia mdomoni au inatoka kupitia sehemu yake ya nyuma nyuki huyu. Lakini ijtihadati za watu, wako wanaosema nyuki anatoa asali kutoka katika mdomo, na wengine wanasema la, nyuki anatoa asali kupitia katika sehemu yake ya nyuma. Lakini hakuna uhakika wa hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia tu yakhruju min butuniha, kinatoka kutoka katika tumbo lake, kiwe kinatoka kwa nyuma au kwa mdomoni, lakini kinatoka tumboni. Saidina Ali katika kuizungumzia hii dunia kwamba ni kitu cha kupita, ni kitu ambacho kwamba kimedharaulika, sio kitu cha kuuana kwa ajili yake, sio kitu cha kugombania. Katika kuzungumzia ule udanaatu dunia na unyonge wake, anasema ya ibna Adam, ashrafu libasik, vazi lako kubwa ambalo ndo ashrafu libas unalojivunia kulivaa, anasema ni luabu dudatin, ni denda la wadudu. Anakusudia kwamba harir ni nguo ambayo inatokana, ile material yake ni midudu fulani inatoa zile nyuzi zake. Kwa hiyo sisi tunatengeza nguo inaitwa harir. Sasa katika kukuangalia kwamba hii dunia ni kitu ambacho kwamba we binadamu ni kitu kilichokuwa duni, vazi lako la fahari lenyewe linatoka katika denda la mdudu. Kisha anasemaje? Wa ashrafu sharabika minan nahl, na tena kinywaji chako kilichokuwa kitukufu zaidi kikubwa, min duburi nahl, kinatoka katika sehemu ya nyuma ya nyuki. Yani kukuonyesha wewe kwamba tizama, kama unaringa vazi lako linatoka katika madenda na kinywaji chako kinatoka katika sehemu nyingine ambayo ni ya nyuki. Sasa tizama udanaatu dunia. Ala kulli hal, hatujui nyuki anatoa asali hiyo kupitia wapi, kwa sababu hata waliokuwa wanamchunguza wanasema yupo mmoja katika maskola waliopita aliwachukua nyuki akawaweka katika kioo apate kuona wanatoatoa vipi asali, lakini kila anapowekwa akichunguzwa hatoi ile asali, mpaka akachukua mchanga akautia katika kile kioo, ikawa dark, huwezi kuona kitu ndani. Baadaye ndo akatoa asali yake. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu, tena inatoka katika sehemu anayotoa asali. Asali yenyewe ni kinywaji ambacho rangi mbalimbali, asalun abyad wa asalun asfar wa asalun ahmar, asali nyekundu na asali manjano na asali nyeupe na nyinginezo aina mbalimbali. So hutoka ikawa imeganda, siku nyingine ikawa ni mada saila, ni nyembamba tu hivi, mara utaziona zote hizi ni asali ambazo nyuki anatoa. Mukhtalifun alwanuhu, ni rangi na shikli mbalimbali. Fihi shifaun linnas, hii asali ni dawa kwa watu. Fihi shifaun linnas, shifaun linnas ni dawa kwa watu. Je, ni dawa kwa maradhi yote? Baadhi yao wakasema hii ni dawa kwa maradhi yote. Wengine wakasema la, ni dawa kwa baadhi ya maradhi ambayo ukinywa asali utapona, na ndio maana imekuja kwa nakira bila alif na lam, wa shifaun linnas. Lao angesema fihi shifaun linnas kwa taarifu, ingekuwa dawa ya maradhi yote. Sasa kuna inqisam baina ulamai almujtahidin, wapo wanaosema kwamba asali ni dawa kwa maradhi yote, wapo wanaosema kwamba asali ni dawa kwa baadhi ya magonjwa na kwa baadhi ya nyakati. Hata yule mwenye kumsifu nyuki alimsifu akasema, man allama nahlata an Tajni min az-zahri al-asal qutan li ayami shita tajma'uhu bila malal. Nasema ni nani aliyemfundisha nyuki? Man allama an-nahlata an tajni min az-zahri al-asal, ni nani aliyemfundisha nyuki kuchuma asali kutoka katika maua? Qutan li ayami shita, hiyo asali ni chakula wakati wa baridi, yani kwa maana kwamba hutumika wakati wa baridi na ndo wakati wake, kwa sababu asali ni kitu kilichokuwa na joto, na vitu viwili vikikutana pamoja, joto kwa joto, inakuwa matatizo. Kwa hiyo kikiwa baridi, kunywa asali, na ni dawa wakati wake munasib kabisa. Tabani ijtihadati zao na ulamaa wa tiba, ambao hii tiba ilikuwa Waislamu ndio wameikamata katika mikono yao. Ukisema ilmu ya tiba katika ulimwengu, basi walimwengu walikuwa wanasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah walikuwa mutafawiqina katika ilmu ya tibi kuliko watu wowote wengine, tofauti na leo. Hapa Unguja hapa tukipiga sensa madaktari wetu mabingwa ni wangapi? Tunaona haya. Hivi vijana hawawezi kusoma tiba. Ni wangapi wamefanya takhassus katika ilmu hiyo kubwa ambayo Imam Shafi anasema ukiingia katika nchi au mji ambao hakuna watu wawili, ukifanya observation ukiona kuna watu wawili wamekosekana katika mji huu, hama, usikae. Ukasema muallimun wa tabib. Ukifika mahali kiwa hakuna mwalimu, yurabbi nafsak wa ruhak, mwalimu atakaelea roho yako. Lazima utafute mwalimu. Mwalimu ni mtu muhimu sana, ndio maana anasema Imam Shafi, innal muallima wat-tabiba kilahuma, kawaika katika kifa wahida, mizani moja, mwalimu na daktari. Man lam yajid mualliman falyarhali, na kama mtu hapati mwalimu katika sehemu yake alikuwa ni lazima ahame. Falyarhali wujuban, ni wajibu kwake yeye ahame kutoka qara mpaka qara, kutoka mji mpaka mji, mahma takallafa, taklifu yoyote, anamtafuta mwalimu tu, kwa sababu mwalimu anamsomesha na kumtoa katika kiza na kumfua roho yake na moyo wake na nafsi yake. Kwa mwalimu. Kisha anasemaje Shafi'i al-Jalil? Fasbir lijahlika, fasbir lidaika in jafauta tabibahu, wasbir lijahlika in jafauta muallima. Vumilia na ujinga wako ukimkosea adabu mwalimu, vumilia na maradhi yako ukimkosea heshima daktari. Hawa ni watu wawili hawapaswi hata kuudhiwa, kubughudhiwa, kukosewa heshima, kukosewa adabu, kwa sababu ni watu muhimu katika society. Ndio maana mwalimu ameambiwa alulamau warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin warathahumul ilm. Kwa hiyo wanachuoni wa tiba, ukiingia katika ulimwengu utakuta mfano wa Abu Bakri Razi. Abu Bakri Razi alikuwa na a'dham mustashfa fil alam, hospitali kubwa katika ulimwengu ilikuwa Baghdad, ni yake Abu Bakri Razi ambaye ndo alikuwa mudiru hadhihi almustawsifa, yeye ndo managing director, yeye ndo anaiongoza, yeye ndo alikuwa akiwatibu wagonjwa, na wagonjwa hasa walikuwa katika hospitali yake akiwalaza, alikuwa akiwapa ujira kila mwezi, kwa sababu alikuwa tajiri kama anavyokuwa madaktari wengine, kwa sababu ni ilmu ambayo ndo maradhi ya nani binadamu hana maradhi. Kwa hiyo tiba sasa hivi imekuwa ghali kwa sababu ni mambo ambayo ni ya lazima na wakati wote hapo. Kwa hiyo Muhammad Razi alikuwa na hospitali, akatunga vitabu vya tiba, mambo makubwa akaonyesha, akavumbua. Ni mtu wa kwanza aliyevumbua maradhi ya watoto, maradhi ya wilada ya kina mama, amradhu albatiniya, amradhu tanasuliya, maradhi yanayotokamana na kujamiiana. Yote haya aliyevumbua. Ni mtu wa kwanza alifanya tahlili albaul, kuchukua mkojo kupeleka ukapima ukajua maradhi yako wapi. Tahlilu dam, kuchukua damu ukapima ukajua maradhi yako wapi. Naye alifanya ile bahthu tajribi, wanaita bahthi ya research ya kutafuta kama vile kuwapa kima dawa wakapona au kuwafanyia majaribio kisha ikapelekwa kwa mwanadamu, ambao leo Ulaya na Magharibi ndio wanafanya kazi hiyo. Walifanya hawa wanachuoni ambao ni Waislamu, Abu Bakr Razi, Ibn Sina na wengineo ambao leo tukiwataja inakuwa kama mageni kwetu, na hakuna katika Ulaya yote Ilmu ya tiba ambayo haikutokamana na watu watatu hawa, Abu Bakr Razi au Al-Farabi au Ibn Khaldun au Ibn Sina. Kitabu ambacho wamekitoa chapa huko Italiana mwaka 1400 na ilikuwa ni kitabu cha Abu Bakr Razi na Al-Farabi. Na ukiingia katika falsafa ndo wenyewe, katika ilmu al-ijtima ndo wenyewe. Lakini leo tumepoteza elimu, imebakia Waislamu kitu kikubwa hasa ni migongano na migogoro, ni mahodari katika fani hiyo. We khurafi, we bid'a, we wahabi, we shia, we nani. Ukija katika fani hiyo Waislamu wanasoma hasa kutaka kwenda kuzibomoa fikra za watu wengine katika miji yao. Watu wanakaa fikra, tufanye nini sasa hivi? Tunaona haya mambo yamekuja juu zaidi. Kundi fulani sasa hivi lina sauti kubwa ya kusema, shekhe fulani khurafi au mtu wa bid'a yuko juu kusema, tufanye nini? Wanatafuta njia, wanapelekwa watu kutafuta mbinu hasa za kuzima mambo kama haya. Tumekuwa mutafanninin katika kubomoana, lakini elimu za kikweli hasa za hakika tunaziacha. Tiba ni wangapi katika sisi madaktari? Watoto wetu wanasoma kutwa kucha, hata chuoni hawataki kwenda, lakini wanafika wapi huko skuli? Je, nani na nani anafika chuo kikuu? Nani na nani anatakasas? Elimu tumeiacha wapi? Na bila elimu tutakuwa nani sisi? Hafidh Ibrahim anasemaje? Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna almulku ala aljahli waliqlal. Kwa elimu na mali, wachumi ni wangapi wanaoweza kustathmir? Miji mizuri ni ile, sio miji ambayo imejengwa barabara nzuri wala majumba makubwa. Miji mizuri ni ile ambayo viongozi wao wamepanga mambo ya kuwafaidisha umma katika elimu na maendeleo. Miji mingapi iko katika hali hiyo? Utakuta kwamba ni msiba mkubwa. Leo tumeacha mambo ya asili yetu kama Waislamu. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas. Wanasema ulama, asali ni moja katika dawa ambazo watu wanapozitumia huwa zinatibu maradhi bilitijahi almuakis, kwa different direction. Kwa maana kwamba mara nyingine presha yako ikipanda sana, tumia asali, na ikija ikishuka sana, tumia asali. Kwa different direction, imepanda tumia, imeshuka tumia. Hakuna dawa mara nyingi inakuwa inakwenda upande mmoja tu, dawa nyingi haitibu pande mbili zote, inakuja kwa upande mmoja. Hii bwana ni dawa ya kushusha pressure, sio kwamba hiyo hiyo inapandisha baadaye. Hiyo hiyo inatibu hili na hiyo hiyo bilaksi yake inapandisha au inashusha. Lakini asali inatibu kwa different direction ya itijahul muakis. Vile vile asali inawezekana mtu akawa anaharisha mno, akapewa asali akazuia, na mwingine amezuia siku 7 ajenda haja, akapewa asali akaenda haja, kwa different direction. Ni nani katika sisi Waislamu katika shelf yake nyumbani kwake, kabatini kwake, ana chupa ya asali? Lakini iwe asali kweli, kwa sababu kuna asali nyingine on made fake. Watu wanatengeza sukari, alafu angalia, hawatosheki na kutengeza sukari, anahama mtu anatafuta nyuki wako wapi, anaenda kuwabaka, anamuua nyuki, anamweka juu ya chupa ile, alafu anakuja markiti, asali kutoka Pemba, asali kutoka, watu wananunua wakisi kwamba ni ile asali asli, kumbe katengeza nyumbani kwake. Sasa wale nyuki nakupa ushahidi kwamba wenyewe waliotengeza hawa hapa wamekufa juu ya chupa yake, lakini sio kweli. Iwe asali ile inayozungumzwa hasa. We tizama tu, kwani kuna hekima gani mpaka uuze asali na nyuki wake wa ndani? Wewe ushasema asali, sote tunajua ni asali ya nyuki. Sasa nyuki unawabakia nini? Kutaka kufanya cheating kwa watu. Sasa maradhi tuliokuwa nayo ambayo mengi yao wameyazungumza hao wanachuoni tuliowataja, Al-Farabi, Ahmad Ar-Razi.